Kufikia hapa tulipofikia haikuwa kazi rahisi kama watu wanavyoona. Hapana, kazi iliyofanyika ilikuwa kubwa na kila mmoja alicheza vizuri katika eneo lake. Tukianza na ndugu zetu waandishi wa habari, lakini pia vyombo mbalimbali vya habari kwa maana ya mkusanyiko wa media ambao umefanya kazi kubwa. Kwa kupitia muda tutataja wale ambao tutawataja na wale ambao kwa bahati mbaya watakuwa kutajwa basi wasijisikie vibaya. Tuna imani nao, tunawashukuru sana na pia tuna furaha kwa mashirikiano mazuri ambayo tumeweza kuyafanya. Miongoni mwa wale ambao tunawataja ni kama ifuatavyo. Tunakusudia kutoa shukurani kwa vyombo mbalimbali, lakini tuanze na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam ambaye kwa kweli uwepo wake umesaidia tena kwa kiwango kikubwa sana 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 ambacho tumeweza kufikia katika eneo hili. Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Amos Makalla, kazi aliyoifanya ni kubwa kwa sababu tumefanya kazi zetu kwa amani, kwa salama, wala hatukujisikia vibaya. Yote haya ni kuonyesha wazi kwamba tumekwenda vizuri. Lakini pia ziko taasisi nyingi, bila kusahau taasisi kuu kabisa ambayo ni Amana Referral Hospitals, ambao wao ndio wenyeji katika tukio hili, na ni kweli kabisa wameweza kufanya kazi kubwa, tukiwa chini ya Dr. Bryson Kiwelu ambaye ndio mkurugenzi wa hospitali ya Amana. Kazi kubwa aliyoifanya mpaka leo imepelekea tuna zawadi kubwa ya ngao kama mlivyoiona. Basi nina imani uwepo wake umefanya kazi kubwa sana. Lakini pia bila kumsahau Mheshimiwa Mkurugenzi Mwinyikombo Ayub ambaye yeye anawakilisha ndugu zetu wa Islamic Development Foundation au IDF, ambao kwa kweli pia nao tumefanya nao kazi kubwa. Mwenyezi Mungu awalipe badala wote. Lakini pia mkurugenzi wa Fambas Company Limited, Mwenyezi Mungu amjazie kila la heri, ampunguzie uzito wa kazi ili aweze kuwajibika zaidi. Lakini kiukweli amefanya kazi kubwa na sisi tunamshukuru yeye pamoja na wengine wote. Lakini ndugu zetu wa Water Pro Company Limited, lakini pia ndugu zetu wa Nzoa Auto Garage, lakini pia ndugu zetu Radio Sauti ya Qur'ani, lakini pia ndugu zetu AN-NUUR TV Online, lakini pia ndugu zetu wa Times FM, ndugu zetu wa Sham Television Online, na wale wote ambao kama hawakusikia majina yao bado tunawaheshimu.